Kama hivyo leo, kwa mfano, wanaokoka watu 8 dunia nzima. Leo hii uko wewe uko kwenye dini unasema hapana, Mungu anaweza kaangamiza dini yote, anaweza kaangamiza Tanzania yote, anaweza kaangamiza watu wote. Hauna tofauti wewe na watu wa zamani. Mungu ni yeye yule, abadiliki. Kama aliweza kuangamiza dunia nzima akawacha watu 8, na viwango vya utakatifu havijawahi kubadilika, ana uwezo pia kuangamiza hata Mbinga nzima akaacha mmoja au akaua wote kabisa. Kama uelewi, maandiko yananiambia kama ilivyokuwa siku za Lutu ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati wa Lutu, Sodoma na Gomora, maandiko yananiambia ilikuwa ni miji mikubwa kama unavyoiona Dar es Salaam na Mwanza. Waliowahi kwenda Dar es Salaam wanaujua ule mji ulivyo mkuu, lakini maandiko yanasema kwa sababu ya maovu na maasi yalivyozidi katika ile miji, Biblia inasema Bwana akamwambia Lutu, toka wewe, kwa sababu ninataka niuangamize huu mji kwa sababu ya matendo yake na maasi yake. Maandiko yananiambia ya kwamba wakati Lutu akiwa na zengazenga, akiwa ana muda wa kuondoka, malaika wakamshika mkono. Walipomshika mkono wakamhamisha, wakamuondoa katika ile miji. Na Biblia inasema Bwana akawatuma malaika wakaulipua ule mji kwa moto wa kiberiti. Maandiko yanasema watu wakafa, maelfu kwa maelfu wakafa, watu wakapoteza maisha maelfu kwa maelfu. Sasa jiulize, kama miji ile iliwahi kuteketezwa, kama ile miji iliwahi kuteketezwa, watu waliwahi kufa maelfu kwa maelfu, wewe ni nani? Usifanye toba, usitubu ukilingia kwamba Mungu hawezi kututeketeza wote Bwana, Mungu hawezi kutua wote Bwana, acha tuendelee na uzinzi, acha tuendelee na ukahaba, acha tuendelee na ulevi, tutatubu tu. Bwana anakuita leo, anasema kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, kama ilivyokuwa nyakati za Lutu, watu waliofanya kiburi kufanya toba, kuacha anasa, kuacha ushoga, kuacha uzinzi, kwa sababu Biblia inasema watu walikuwa wanaoa wanawake wanaowataka. Watu walianza kujiolea wanavyotaka, anaoa mke wa pili, wa tatu anavyotaka, mke wa nne, wa tano anaoa anavyotaka, kwa sababu ya kiburi na kumwambia hakuna Mungu Bwana. Mungu alisema atarudi, atarudi lini Bwana? Hakuna kitu kama hicho. Acha niponde maisha kufa kwacha, acha nile maisha. Nataka nikwambie maisha huwezi ukayala ukayamaliza. Walikuwepo watu walioweza kula wanachokitaka. Walikuwepo akina Mobutu Sese Seko waliokuwa wanafanya sherehe kwenye ziwa Tanganyika, wanafanya sherehe wanavyotaka. Walikuwepo watu ambao walikuwa wanakula wanavyovitaka, lakini leo hii hawapo. Leo hii walishakufa. Walikuwepo watu ambao waliwahi kuitikisa dunia, waliokufanya maasi, waliwahi kufanya anasa, leo hii hawapo. Mwana wa Mbinga unayenisikiliza jioni ya leo, nataka nikwambie jambo moja, ya kwamba mwanadamu, sikiliza, kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu, waite watu waingie kwenye safina. Atakayekubali kuingia kwenye safina hatagharikishwa na maji. Kama ninavyokuambia jioni ya leo, utakapokubali kumpa Yesu maisha, na ndo safina yetu leo. Utakapokubali kumpa Yesu maisha, atakusaidia, atakushindia dhambi, atakusaidia hizo dhambi zinazokutesa. Unaweza ukajua, Bwana, mimi sina dhambi. Kuto kumpa Yesu tu maisha ni dhambi mojawapo namba moja itakayokupeleka kuzimu. Maana yake ni sana kusema kwamba mimi najiweza bila Yesu Kristo, na hiyo ni dhambi mbaya sana inayowapeleka watu wengi kuzimu. Na ndio maana bila Yesu Kristo hakuna mwanadamu anaweza kushinda dhambi, hakuna mwanadamu anaweza kuishi maisha matakatifu hata kama na dini yake. Na ndio maana utamuona pamoja na dini yake ni mzinzi, pamoja na dini yake ni mlevi, pamoja na dini yake ni mvuta sigara, pamoja na dini yake bado hana maisha usafi, kwa sababu dini haijawahi kumwokoa mtu, dini haijawahi kumponya mtu. Anayeweza kumponya mtu ni Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mwana wa Mungu unayenisikiliza jioni ya leo, Biblia inatuambia kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanauza kama unavyouza, wanafanya biashara kama unavyofanya biashara, lakini ile siku iliwajia ghafla, wala wakuzani kama wanaweza wakafa majira kama yale, Wala hawakuzani kama anaweza kapoteza maisha muda kama ule, wala hawakuzani kama kuna mvua inaweza ikanyesha siku 40, wala hawakuzani kama moto wa kiberiti unaweza ukawashwa katika miji kama ile ya Sodoma na Gomora. Hawakuzani kama ambavyo ufikiri, kama ambavyo unaona ni kama nadharia hivi. Kweli mimi Mungu anaweza akatuangamiza watu aliotuumba? Mungu anawapenda watu wote, lakini hapendi dhambi. Mungu anapenda watu wote, lakini hapendi maasi. Mungu anawapenda watu wote, lakini hapendi dhambi hata kidogo. Ndio maana anaita, anasema mama fulani geuka, anasema baba fulani rudi, anasema dada fulani rudi, achana na dhambi, achana na anasa, kwa sababu wakati umeisha. Mungu anakuita hata kama atachelewa kulichukua kanisa, lakini unyakuwa mtu mmoja mmoja unaendelea, lakini kufa kwa mtu mmoja mmoja kunaendelea, kwa sababu kila mmoja ana wakati wake. Unaweza kazi yake, unahubiriwa injili, mwenzako anakuambia achana nao hao bwana, usipokee bwana, achana nayo. We hujui, yamkini umebaki na siku chache tu za kuishi, umebaki na wakati mchache wa kuishi. Unamsikiliza mwenzako, haujui, maana kila mtu ana mlango wake wa kuokoka. Yamkini siku yako ni leo, yamkini wakati wako ni leo, lakini by the way uliye naye humjui, kwa sababu katika uso wa dunia kuna wanadamu na kuna wengine ni mapepo. Katika umbo la binadamu unaona ni watu lakini sio watu, unaona ni wenzako sio wenzako. Kwa hiyo unaposikiza neno lichukulie wewe kama wewe na uliamini wewe kama wewe, wala usitafute ushauri kwa mtu mwingine, wala usitafute ushauri kwa mtu mwingine, si kwa shosti, si kwa rafiki. Nataka nikwambie leo hii unaweza ukapata faraja kwa mmeo, unaweza ukapata faraja kwa rafiki, lakini siku inafika utakosa faraja, hakutakuwa na kukufariji, kwa sababu utakuwa mwenyewe na utatoa hukumu mwenyewe ya maisha yako uliyoishi duniani. Je, uliyaishi maisha aina gani? Utaitwa kwa jina lako, utatoa hesabu ya maisha yako, kwa sababu Mungu anajua kila unachokifanya, anajua mawazo yako, anajua matendo yako, anajua asubuhi ulifanya nini, anajua jioni utafanya nini, anajua jana ulifanya nini, anajua kabisa kwamba wewe nini imekukaa moyoni, lakini Yesu Kristo hayupo, anafahamu. Kwa hiyo ndio maana ni wito wangu mwana wa Mungu unayenisikiliza kwamba wakati huu ulio nao unaopumua ndio wakati wa kufanya shauri, kumpa Yesu Kristo maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atakapokuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie, kwako dhambi itakuwa ni msamiati kabisa. Kwako dhambi itakuwa ni msamiati kabisa, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo, maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 1:21, utamzaa mwana utamwita Yesu, yeye ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Yesu alikuja kukomboa wanadamu na dhambi zao. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Yesu alikuja kuwatafuta watu waliopotea, waliopotea dhambini. Ndio maana akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anachohitaji Bwana wetu Yesu Kristo ni kutupumzisha mimi na wewe katika dhambi. Atupumzishe, kwa sababu dhambi haina raha. Dhambi ni majuto.